Mimi naitwa Steven Byabato, ni mbunge wa jimbo la Bukoba mjini, na leo namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata nafasi ya kufanya ziara pamoja na vyombo mbalimbali vya habari katika kujielimisha na kupata uelewa wa pamoja wa miradi mikubwa sana ya kimkakati na ya kihistoria ambayo inatekelezwa katika jimbo la Bukoba mjini. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya kukutana leo, lakini pili nimshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupambania sisi wana Bukoba na kuhakikisha kwamba miradi ile ambayo miaka mingi sana ilishindikana, haikutekelezeka, sasa inatekelezeka na imepatikana. Na leo tumepata nafasi ya kutembelea maendeleo ya mradi wa ujenzi wa soko kuu la Bukoba ambao uko kwenye mradi mkubwa unaoitwa Tactic, ambao umefungasha miradi minne kwa maana ya soko, stendi, kingo za mto Kanoni na barabara zaidi ya kilomita 10 katikati ya mji. Na leo hasa tulijikita katika eneo la soko kwa sababu ndilo hasa lenye mambo mengi yanayotakiwa kufanyika. Na katika hili niseme tumekuwa tuna soko kuu hapa Bukoba ambalo ni kama soko la mkoa ambalo kwa kweli ni la siku nyingi, ni zee, sintokosea kuliita kwamba ni chakavu kwa sababu limedumu kwa muda mrefu sana, limefanyiwa marekebisho na maboresho ya mara kwa mara, lakini sasa imefikia sehemu ambapo kwa kweli tunahitaji soko jipya. Kwa nguvu za Dr. Samia Suluhu Hassan tuliahidi mradi huu tangu tulipokuwa tunaingia kwenye madaraka, na sasa tumefikia muda ambapo tumefikia hatua za utekelezaji. Mradi umetangazwa tangu tarehe 10 mwezi wa pili na tenda itaisha tarehe 28 huu mwezi wa tatu tuliouanza. Sasa hatua zilizopo sasa ni za kuhakikisha wafanyabiashara takribani 1200 walioko katika soko kuu la Bukoba wanahama ili kupisha ujenzi wa ule mradi wa soko. Hii miradi yote niliyoitaja minne itagharimu takribani bilioni 47. Bilioni 47 ni pesa ambazo tumezipata kutoka kwa wafadhili mbalimbali, lakini mkataba wetu ni wa mwaka mmoja kuanzia tutakapoanza utekelezaji, ambapo pengine tunatarajia kuanzia mwezi wa 5 labda mwaka huu ndio utekelezaji uanze. Sasa ili utekelezaji ufanyike, inabidi hao wafanyabiashara 1200 watoke kwenye soko kuu. Na sisi manispaa tumetafuta maeneo kadha wa kadha ya kuweza kuhamishia wafanyabiashara wetu. Tumefanya zoezi hili kwa muda mrefu kwa kushirikiana, na mwisho wa siku tukakubaliana maeneo matatu, ambalo eneo mojawapo ni eneo la Sido almaarufu kota za CCM, lile eneo la nyuma kwa wale wanaofahamu mji wa Bukoba ambalo lilikuwa lijajengwa, kulikuwa kuna nyumba za CCM zimeondolewa ili kuweza kuweka kitega uchumi. Lakini eneo la pili ni hapa ambapo tumesimama, almaarufu stendi ya Bugabo, au kwa zamani palikuwa panaitwa Machinjioni. Na eneo la tatu ni mbele kidogo ya hapa panaitwa Baniani, ambapo zamani panafahamika palikuwa pakitumika kwa shughuli nyingine za kidini. Sasa maeneo haya matatu ndio ambayo tunatarajia watu watahamia. Lakini hiyo haizuii watu kwenda kwenye maeneo mengine. Wanaweza wakaenda pia kwenye maeneo mengine. Tumesema yeyote ambaye alikuwa sokoni, tutakapokamilisha soko, akitaka kurudi atapewa kipaumbele cha kwanza. Whether kaja kwenye maeneo ambayo tumewapeleka sisi au kaenda kwenye maeneo mengine yote aliyojitafutia yeye, mradi utakapokamilika atapewa kipaumbele namba moja. Tumeshakamilisha mikataba ya watu kutoka ndani ya soko na kuonyesha kwamba mimi nilikuwemo, na soko litakapokamilika basi utakuwa ni ushahidi wangu wa kwamba nina haki ya kurudi katika eneo hili. Sasa eneo la CCM kwa sababu ni ardhi na mali ya taasisi, makubaliano yetu au mashirikiano yetu ni kwamba Chama cha Mapinduzi kinapokea watu wanaotaka kwenda pale kwa jinsi ambavyo tumejiwekea utaratibu. Kwa hiyo wanaendelea na utaratibu huo. Na sisi kama serikali hatufanyi chochote pale kwa maana ya kuwekeza kwa sasa. Wale wanataka kujenga ya kudumu watajenga, wakishamaliza lile eneo linalobakia ndio sasa tumekubaliana na CCM tutakuja kujenga kitu kama hiki ambacho kinaonekana hapa. Eneo hili ambalo ni la serikali tumeleta sisi haya mabanda, na mimi niseme haya mabanda nilikuwa nimeyajenga katika soko kuu la Bukoba katika lile eneo la ndizi, na niliwahakikishia na kuwaahidi wenzangu wa soko kwamba tutakapokuwa tumepata mradi mpya nitayahamisha, na ndio nimeyahamishia hapa kama inavyoonekana yanaendelea kujengwa. Kwa hiyo itawekwa hii shedi, alafu tutawajengea, watajenga vibanda vyao humu ndani kwa ajili ya kuweza kufanya biashara. Na eneo la Baniani wanaendelea kujitayarishia maeneo yao. Tayari sisi serikali tumeshajenga kule choo, tayari tumeshapeleka maji na umeme kwa ajili ya mahitaji na matumizi mbalimbali. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati sana tena kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake kwetu sisi Bukoba, kwa kuhakikisha anatupigania miradi mikubwa sana ya kimkakati Hii minne ambayo nimeitaja, lakini na mingine mingi ikiwemo barabara ya njia nne inayotokea roundabout ya Rwamishenye mpaka roundabout ya stendi inajengwa, lakini stendi ya mjini kati inaendelea na ujenzi, na miradi mingine ya hospitali, ya kwenye afya, kwenye elimu, kwenye maji, yote inaendelea vema. Na mimi kwa nafasi yangu kama mbunge naendelea kumwakilisha vema yeye katika kuleta mambo ambayo wananchi wamenituma kwake kwenda kuyaomba. Lakini namba mbili, napenda sana kuishukuru serikali ya ngazi ya mkoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa Bi Hajat Fatuma Mwassa, serikali ngazi ya wilaya chini ya mkuu wa wilaya kaka yangu Erasto Sima, lakini pia upande wa chama mzee wetu mzee Naziri Karamagi kwenye ngazi ya mkoa pamoja na chama mkoa, lakini pia chama wilaya chini ya mzee wetu mzee Mganyizi Zachwa, lakini kwa baraza la madiwani chini ya kaka yangu Godson Regasela Gibson, lakini na mkurugenzi, kwa ushirikiano ambao sote kwa pamoja tunaupata na tunautoa ili kuhakikisha miradi hii mikubwa ya kimkakati inaenda. Lakini shukrani nyingine nizitoe kwa wafanyabiashara wa soko kuu Bukoba. Safari hii kwa sababu tumekuwa tuna mashirikiano, tumekuwa tuna mazungumzo, tumekuwa tuna lugha ambazo zinaridhisha na kuhakikishia usalama wao, wote wako tayari kupisha mradi wa soko ili uweze kujengwa na ukamilika kwa wakati. Wanachokiomba mimi kama mwakilishi wao nimeshakifikisha serikalini, na mimi pia naendelea kusimamia kwa nafasi yangu pale ninapoweza kwamba watoke kwa wakati na warudi kwa wakati. Kwa mfano, kwa sababu tenda inaisha tarehe 28, mimi nimeiomba serikali kama hakuna ulazimu wa kuwatoa wote kabla ya tarehe 28 mwezi wa 3, basi waendelee kutoka taratibu taratibu, kwa sababu hata sisi serikali ndio tunakamilisha miundombinu. Na muda ukifika, na wahakikishia serikali kwamba hakuna mtu atakatalia sokoni, kwa sababu tayari tumeshayazungumza hayo na wote wako tayari kwa ajili ya ujenzi wa soko letu. Lakini pia shukrani za mwisho sio kwa umuhimu, lakini kwa kuzitoa nizitoe kwa wanabukoba wote kwa ujumla, kwa utayari wao wa kupokea miradi hii ya maendeleo, kwa utayari wao wa kutoa ushirikiano, na nawaomba waendelee kutoa ushirikiano huo ili tuendelee kuijenga Bukoba ambayo kwa muda mrefu sana tuliitamani ije, na sisi ambao tuko madarakani tumefanikisha ili ambayo linafanyika kwa sasa. Waandishi wa habari, ninawashukuru kwa kuwa mmekuwa nasi bega kwa bega kuhabarisha habari njema na chanya, kuhakikisha kwamba hamchochei magomvi na mifarakano baina yetu, na wala ambao wanadhani wakifanya hivyo watafanikiwa, tuwaombe tu wasiende kwenye utaratibu huo, kwa sababu sio huruka yetu na haitatufanikishia mambo yetu ya Bukoba mjini. Kwa ujumla, pengine sijataja kila mtu, lakini nipende kutoa shukrani zangu za dhati kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwamba Bukoba mmeniheshimisha kwa kipindi hiki. Chama kimeniheshimisha, serikali imeniheshimisha, na mimi inaniwekea mazingira mazuri ya kuweza kueleza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika miaka mitano. Na inshallah, kwa sababu mwaka huu ni wa uchaguzi, Mwenyezi Mungu akinijalia nikawa na uhai na afya na kibali, mimi nitaingia kwenye ulingo tena, pengine nitakuwa na mambo mengi ya kuwaeleza wana Bukoba ili nipate nafasi ya kuendelea kuwatumikia. Asanteni sana na Mungu awabariki.